Gangana Info Channel. Subscribe now.
Katika kuelekea miaka mitatu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Katibu Mkuu wa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Gerson Msigwa amefichua ya kuwa Rais Samia ameagiza kujengwa viwanja vipya vya mpira wa miguu katika mikoa ya Arusha na Dodoma, na tayari fedha zimeshatengwa na ujenzi huo upo mbioni kuanza. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Msigwa amesema tayari wameshapendekeza uwanja wa Arusha, yani State of the Art Stadium, upewe jina la Samia Suluhu Hassan Stadium.
Yes, Mheshimiwa, kwanza pole na mazoezi.
Asante.
Mheshimiwa, unapenda mazoezi, unaonekana sana unapenda sana mazoezi Mheshimiwa. Hongera.
Yaani mimi hizi ndio anga zangu hizi za Coco Beach hizi kutoka Ocean Road mpaka Sea Cliff na kurudi. Ndio maana kwa nini mmenikatisha bwana.
Samahani sana Mheshimiwa.
Leo nilikuwa na half marathon kilomita 21.
Sawa, pole sana Mheshimiwa.
Hamna shida. Niambie.
Mheshimiwa, pengine sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia tarehe 19 mwezi wa 3 anatarajia kwenda kutimiza miaka mitatu madarakani. Yapo mambo mengi ambayo ameyaleta katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa kama rais wa kwanza mwanamke, hususan katika miundombinu ya nchi nzima. Kwa hiyo tuzungumzie katika engo ya miundombinu, Mheshimiwa Gerson Msigwa. Una lipi la kuongea katika hii miaka mitatu ya Rais Samia?
Mimi nadhani ule msemo tuliousema wakati anaingia madarakani kwamba anaupiga mwingi, ameupiga mwingi katika miaka mitatu. Sasa mimi nilikuwa msemaji mkuu wa serikali, sasa hivi katibu mkuu wa utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo nizungumzie sehemu yangu. Amefanya mambo makubwa sana kwenye miundombinu. Nadhani atakuwa rais kati ya marais ambao watafanya mambo makubwa katika kipindi kifupi kijacho. Hivi ninavyozungumza wewe, ndani ya miaka mitatu ameshatoa maelekezo ya kujenga miundombinu mikubwa ya michezo takriban katika maeneo 7. Cha kwanza, ameagiza tujenge vituo vya kupumzika na michezo Dar es Salaam na Dodoma, na ameweka mzigo, ameweka hela. Kazi inaendelea, iko asilimia 40 hadi kukamilika. Cha pili, ameagiza mara moja tuanze ujenzi wa uwanja wa Arusha, State of the Art Stadium tunajenga Arusha, na tumeshapendekeza uitwe Samia Suluhu Hassan Stadium. Uwanja huu unajengwa Arusha, wakati wowote kuanzia sasa mkandarasi ataanza kazi yake pale Arusha. Cha pili, ameamua tujenge uwanja wa michezo Dodoma. Viwanja vya Dodoma na Arusha vitakuwa kila kimoja kina uwezo wa kuchukua watu 30,000. Cha tatu, hivi ninavyozungumza na wewe, tumeanza mchakato wa ujenzi wa vituo vya michezo. Mpango wetu ni kujenga vituo vya michezo nchi nzima. Kwa hivyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, sasa hapo sijahesabu ukarabati wa Benjamin Mkapa ambao unatumia gharama kubwa, karibu zaidi ya gharama iliyotumika kujenga, kwa sababu uwanja huu ulijengwa mwaka 2007 na sasa ni mwaka 2024, imepita miaka mingi. Uwanja unahitaji ukarabati mkubwa na gharama ni kubwa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hatishu na nyau, ameamua tujenge uwanja tukarabati, tutakarabati uwanja utakuwa bora kuliko watu ambavyo wanategemea. Lakini pia tunakwenda kuanza ukarabati wa uwanja wa Uhuru. Hivi ninavyoongea tumeshapata mkandarasi, tunakamilisha majadiliano, tuukarabati. Shamba la bibi linarudi karibuni. Tuendelee kukichafua pale. Najua sasa hivi kuna shida kidogo ya viwanja Dar es Salaam, lakini muda sio mrefu Mheshimiwa Rais ameshaagiza tukarabati ule uwanja na sio muda mrefu utaanza kutumika. Na mengine mengi yanakuja. Na mimi niko pale, tuko na Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro kuhakikisha maelekezo yake yote yanatimizwa. Kaeni mkao wa kula, muda wowote tunasaini mkataba wa Arusha, ujenzi unaanza.
Sawa, pengine Mheshimiwa Msigwa, wewe ni mmojawapo ambaye unatumia ili daraja la Tanzanite na limefunguliwa katika kipindi cha uongozi wa Rais Samia. Una lipi la kuzungumzia katika miundombinu hususan ya jiji la Dar es Salaam na matumizi ya daraja hili?
Cha kwanza, Mheshimiwa Samia amepokea kijiti kutoka kwa Dr. John Pombe Magufuli. Hakuna hata mradi mmoja uliosimama, mmoja wapo ni huu. Baada ya kifo cha hayati Magufuli, watu wengi walidhani miradi ingesimama. Nataka nikuhakikishie hakuna mradi hata mmoja uliosimama. Hili hapa daraja ni mfano mmoja wapo. Na mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kukimbia kwenye njia. Manake mimi kadiri walipokuwa wanaanza kuanzia pale hospitali ya Aga Khan, wakitengeneza na kimbia mpaka pale walipoishia. Hivyo hivyo wanasogea mpaka walipofika darajani, wamefunga daraja. Siku wamefungua tu, mtu wa kwanza kunifungulia mimi hapa. Nikakimbia hapa. Nikawasema sema wanaume wa daa hizi unaona walivyojaa hapo, kila wakati watu wanakimbia hapa. Huyo ndio Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo miaka mitatu hii ni miaka ya furaha. Watanzania tuungane, tumpongeze mama yetu, tumpongeze Mheshimiwa Rais. Kwa kweli amefanya vitu ambavyo wengi walidhani angefeli. Tunaomjua tulijua hata feli na hajafeli. Kwa hiyo tumpigie makofi, tumtie moyo. Mheshimiwa Rais bado na mambo mengi anataka kufanya kwa ajili ya nchi hii, na miaka mitatu hii ndio kwanza ameanza, atafanya mengine mengi. Tukiwa naye hakuna litakaloshindikana.
Mheshimiwa, kwa kumalizia, pengine sasa hivi timu Za Tanzania zimeingia katika robo finali kwa mara ya kwanza, Simba na Yanga, na sasa hivi zinakwenda kuwakilisha taifa katika michezo mikubwa ya robo finali. Kwa mara ya kwanza Tanzania inaingiza Afrika. Kwa sasa hivi hakuna, tumezoea clubs za Africa Arabs na nini, lakini sasa hivi ni Tanzania pekee inasema kila kona.
Yaani hayo ni kati ya mafanikio. Unajua nikianza kuyataja hapa siwezi kumaliza na mmenikatisha kilomita zangu. Lakini ni kweli katika historia ya Tanzania hatujawahi kupeleka timu mbili kwa mara moja katika robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Leo hii Tanzania inatambuliwa kama nchi ya soka ni katika kipindi hiki cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Timu yetu ya taifa imeshacheza AFCON mara tatu katika miaka hii mitatu tu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Timu ya taifa nayo pia kaipeleka kucheza AFCON. Umeona mtu alivyokuwa na mambo yake mazuri. Na nataka niwaambieni, Morocco tutakwenda mwaka huu kucheza AFCON na mwaka 2027 tutakuwa wenyeji sisi na Kenya na Uganda. Tunataka tufanye AFCON ambayo haijapata kutokea Afrika. Stay tuned. Kwa lugha ya Kikinga tunasema stay tuned. Mambo mazuri yanakuja. Kwa mafanikio ni mengi, timu yetu ya wanawake inakwenda kucheza AFCON na yenyewe Morocco, lakini pia tuna timu ambazo hivi tunavyozungumza timu nyingi ziko kule Ghana zinashiriki All African Games. Tunawashukuru wa Tanzania kwa kutoa michango yao kwenye harambee ya taifa. Tumeweza kupeleka timu zile wachezaji kama 120 hivi wako Ghana wanashiriki, lakini pia sasa hivi tunaandaa timu yetu ya netball, pamoja na kwamba yule katibu wao alituchamba chamba kidogo kwa maneno ya uongo, lakini tumeshajipanga, ile timu tulishaiandaa hata kabla yeye hajasema maneno yake. Tulishaiandalia safari inakwenda kutuwakilisha Afrika Kusini na itafanya vizuri inshallah, kwa sababu hivi ninavyoongea imeingia kambini. Tunataka tuiandae vizuri, sio zimamoto. Na timu nyingine nyingi, tuna timu zinakwenda Olympic. Tayari tuna wachezaji watatu wa uhakika mpaka sasa ambao watakwenda kushiriki Olympic. Na michezo mingine mingi tunao mengi ambayo yanakuja. Nitafuteni siku nyingine tutaongea.
Asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.